E Mwenyezi Mungu uliyekuwa juu mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya muda huu. Baba, ninaomba kwa huyu ambaye anakwenda kusikiliza maombi haya, Baba, ukapate kumlinda na ukapate kumpigania na ukapate kumshindia. Anapoingia kulala akapate kuamka salama. Anapoingia kulala asipatwe na vile vyovyote vile ambavyo mwovu kamwekea juu yake wakati wa usiku, bali Bwana anapokwenda kulala akalale katika amani yako, akalale katika mapenzi yako, akalale na kuamka akiwa katika hali ya ulinzi kutoka kwako. Mwenyezi Mungu, ninamwachilia Roho Mtakatifu ndani yangu akapate kuniongoza ninapokwenda kuomba. Huyo asikilizaye hivi sasa, Baba, ukapate kusema naye, ukapate kuzungumza naye, ukapate kumpigania, ukapate kumshindia, ukapate kumuonekania. Baba, anapokwenda kulala akaote njozi ambazo Bwana ni zile njozi zenye rehema, ni zile njozi ambazo Bwana hakika unatamani kusema naye, kwa maana hata Biblia pia umetuambia kupitia neno lako takatifu kwamba Bwana unasema na watumishi wako, unasema na wale waliokupendeza kupitia maono. E Mwenyezi Mungu, anapokwenda kulala akalale akapate maono yale yaliyokuwa katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba Yehova, wewe ndiye mkuu na wewe ndiye mweza katika yote. Unatufahamu, unatutambua, unatujua kuanzia tumboni mwa mama yetu mpaka muda huu. Kwa maana Baba, kama uliweza kumjuza Yohana mwisho wa dunia hii, inamaanisha kwamba e Mungu ulishajua ya kwamba Baba huyu anayenisikiliza hivi sasa alikuwa yupo. Unajua ya kwamba Baba mwisho wake ni wapi. Unajua kwamba e Bwana ni sehemu gani ambapo muovu anachukua advantage, anachukua nafasi kuweza kumgusa na kuumiza na kumdhuru mtoto wako. Lakini e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele za utukufu wako, nakuja mbele za wema wako Baba, ninaomba juu ya huyu asikilizaye hivi sasa, ukampigania na ukamshindie. Roho Mtakatifu, najiachilia mbele zako, najiachilia ili mradi kwa huyu anayekwenda kusikiliza maneno haya, anayekwenda kusikiliza maombi haya, anakwenda kuachilia na kuachilia na kuachilia sauti hii ikapate kuomba juu yake na akapata kuamini na kuipokea. E Mwenyezi Mungu Baba, ukapate kumpigania na kumuonekania. Najiachilia kwako Roho Mtakatifu, ukaniongoze kwa ajili ya huyu ambaye anasikiliza hivi sasa. Lafile mokora bashande mothandra pakate chini mosoto likali lemoshita lakandra pakatile mokoja la basinche likensentrete posotho lo mokoma chale ni motasike timosita ne monalikanje le mosante ke posono pokorabali bosandra bashite posanti ke tiposini kere plabokoshen redeketini mosandele mokale mochande sede bolali kalabayaka la masancha libosondro plama kampa lekaje le moshandra patika le mojantin sinsere ke poshiti triki tipo sita na manale kala reketele mokosa shalipo liti posondo rekoshan ratakas tini mosandra pathile molali tritikeshe le mosandra pathi senchele mosandra bakale reboko rabasinde monyansa ntikese chiribasen retekethe ni mosoncho lobothidre teke motisa ni monyansa ntili mokola tikali prapafama nikale jerebo shandra likasachele bosandre bosolo kolo mochandi kasite reke pofomo kale chante santa la kapa lali boshandra pasite de mokola tine sinchali bropa kala badine monaka sanchali kali plapafika le bosandra bothoso tili mokonsha draka tikanye ne mosandi libos lirike shere bosandra patika la matense chere bosoto raka sancha le mosandi lidi bosandra patire tini moshandra la katha lile kandra de bos lane manyansa site poshandro bosotolo mokonjani masandrete ketini mofama chali kaplo bokosa libofo mokol pamanika nyana masanda rakasishe le mosoto tini mosan shalikandi triki tishini mosi tale mapama nyale makara pamasite le mokoshali plama kambla bakandra bakile motine mokosa shani moti tantite pofomo kosha mlamakanya na mosandre plabakosa le mosonto plamakapo shadi bokosa tika le matine mokanya na masindrete kese. Mwenyezi Mungu, uliweza kusema na mtumishi wako na ukamwambia katika maono, e Mwenyezi Mungu, tabiri juu ya mifupa hii na ikapate kuwa na mwili na ikapate kuwa na mifupa, ikapate kuwa na afya tena, ikapate kuwa na pumzi tena, e Mwenyezi Mungu. Na ukatenda hayo yote uliweza kuyatenda katika maono, e Mwenyezi Mungu. Mtoto wako anapokwenda kuota, e Mwenyezi Mungu, anakwenda kuyaota yale yaliyokuwa katika mapenzi yako, e Bwana. E Mungu mweza juu ya yote, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, mbele ya madhabahu yako nikiamini kwamba Baba, kama ulivyoweza kusema nasi katika Kitabu cha Yohana sura 14, Yesu Kristo akatuambia Bwana wetu ya kwamba mfalme Yesu Kristo, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, ya kwamba Baba tukiomba jambo lolote katika jina lako Yesu Kristo, Bwana utakwenda kufanya ili mradi Baba akatukuzwe katika mwana. E Mungu, e Yesu Kristo, ewe Bwana wetu, ewe mshauri mkuu, mwalimu mkuu, Bwana huyu anaisikilizaye sauti hii hivi sasa, e Mungu, ninaamini nikitumaini ya kuwa Bwana ni kwa matamanio yake alitamani kuweza kukutana na wewe Bwana. Ninaomba katika jina lako takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu, ulinzi wako ukapate kuwa juu ya mtoto wako, ulinzi wako ukapate kuwa juu ya mtoto wako, ulinzi wako ukapate kuwa juu ya mtoto wako. Ninamfunika kwa damu yako takatifu ya Yesu Kristo, ninamfunika kwa damu yako takatifu Yesu Kristo Bwana, kwa kitu chochote kilichopangwa juu yake, kitu chochote kilichowekwa juu yake, kitu chochote kilichoelekezewa, iwe ni mitego e Mwenyezi Mungu, ama mipango iliyoandaa kwa ajili ya mtoto wako. Lakini Yesu, muda huu na saa hii ninaamuru katika jina lako takatifu, ikiwa ni mitego kwa jina la Yesu Kristo ikateguke e Bwana. Ikiwa e Bwana ni vitu tayari ameshapangiwa, ile mipango iliyopangwa e Baba ikapate kuvurugika katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Ikiwa Bwana tayari kuna kitu kimemgusa ama tayari kashapokea kitu ambacho Bwana hakustahili kupokea, imekuwa labda ni mshale ambao tayari ameshapokea, Mungu ambao umeachilia nafasi katika maisha yake, umeachilia nafasi katika maisha yake, iwe ya kiroho ama iwe katika mwili yetu. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ndiye mkuu. Bwana Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiye jemedari aliye mkuu. Bwana, ninamweka mtoto huyu katika uwepo wako, nikinyang'anya, nikitoa, nikiondoa kila kitu ambacho Bwana muovu kakiweka katika maisha yake ambacho hakipo katika mapenzi yako, muda huu na saa hii. Lakirebokoshandra lakatha la masinje lebosanike manikale le manyani kemo sandele keseche triti posete le motande le mokancha likasa ndrete kathile monyon santikale plapasicha le mokovra pakasa nchalaka le bokola manyanta nsantikele rikiti senjele mosandra lile le manyala la kambra pakasha lele bosandra pathike de bosindrete kesenche de bosindere motansi nchelekete tini mofomoko ya la kambra pakase tele motansa tishale mosondra potho plalibotha ne mothani kasi reketise nchere bosani plampathine monyana ne kandra de kase shere bosandra botolo konyo na masindreti keshidi bosante likepo plabosita la monya la kandra bothi senthiri mothane monyan sansali tini mosandra pathale mokora pashale treposite de bofomonyali plamathine monyosa thire bosashalikele bokandra balikale monyana kandribosa raka pasashini mosandra bakathe libosiche le mosandra pathika la maninka la manyite le bosinje reke propo sathine mosandra pathika le moshandre de bosandere boshono bodi mandini monala la machini mosite de botandi kancha de bosoncholo bofomotika pampali kapo socha ni monyi nanyana madhan reteka lale monyan rete kise tere mosandere kale boshandra patikache tiposi tere bosinto propofofo no mokons lini mosha reteke lilibosin tidi mosan nikinyene mosin retike si chidi posantali kale ni bosandra paka pali kansheri bosithere si sheri bosin retike plalo thita la manyansa tidi boshandra pakalike plamokopa pali kani nyene mosan retike plafathele la bar la manyense tere mokosha rikasi tritikasi tere bosanjale mochandele bofomoko lalidasa talikali tritikese cheremoso plabafama nikanjere bosandretikese tere timanyare bosandra bathala manyansa site chini mosentere bofomo nyoso ntoro boshindretikesi trinti posotho lemokonya la masandra pakapa pali dese plaposothi limunyale prapakansha limasinde tini mosinthere mokopa lalibasandra pakali Mandibo shandrali kathandrete posite ne moshandre koshale bosonda le manyani kanrekele plamo sonto li bofo shinte sita la makasa tire mokola bashindre triki posite ne monyan sansi tire boshandra pakala plapokasi tire boshandra posotho plamo koja likande ne mothindre tekese de boshandra potokosa tire mokala bati lale monyan santi katishende bosondra bokos plamo popokate podikandre pokose le mosiche riposanti kati tini monyan sansi de bofomo plapathika le bosha ne mosande dike lali la kendre bokotha lere bosindre te bothini moti tini mosin sheri mosandra patika na matis chani masandra pokopofo plapathanda nyana mathindre trinti poshindre potsoso sholo tini mathin sanchani mosandi tini mosandra pokola pamata lalikandra tikasi chere boshinde plabodosi ndre bokosa tika pamashande mosanti likeshe titi pothini monyansa tikaleba. Baba, nasema asante kwa maana e Bwana wewe ndiye mkuu na mweza katika yote, hakuna jambo lilokuwa ni Mbele zako vitu vyote vyawezekana kupitia wewe. Nakupa sifa na utukufu kwa maana unastahili hizo sifa zote, e Bwana. Wewe ndiye mshindi na wewe ndiye mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme amani, mwenye nguvu na uweza katika yote. Kama ni wewe ndiye uliweza kuridhia kwa kufa msalabani kwa ajili yetu, ninaamini Bwana ya kwamba Baba ulikufa yote kwa ajili ya kutuokoa sisi, ambao Bwana hakika hata tukienda kivipi katika uwepo wako Mungu, hakika miili yetu inatamani kuenenda katika hali zisizopaswa kuenenda, lakini Yesu Kristo, kwa kukuamini wewe, kwa kukushikilia wewe na kufuata yale yaliyokuwa mapenzi yako Bwana, tunaenda kuokolewa kupitia wewe Yesu Kristo. Kwa damu yako iliyomwagika msalabani, yote ilikuwa kwa ajili yetu. Yesu, kwa kila kiboko uliweza kupigwa, yote ilikuwa kwa ajili yetu. Baba, kwa kila ulipokuwa unapigwa na kutemewa mate na kudhihakiwa, yote ilikuwa kwa ajili yetu sisi, e Mungu, ili mradi Bwana tukapate kuwa huru na kufa kwako msalabani, nawe ukapata kusema na imekwisha. Mateso yote katika maisha yetu yamekwisha. E Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo mwovu kayapanga katika maisha yetu yamekwisha, ambayo yote kwamba mwovu kayapanga ili mradi kuja kutusumbua katika maono yamekwisha. Yale yote ambayo amepanga katika maisha yetu, iwe leo, kesho, kesho kutwa, Baba, mwaka huu wote unapokwenda kuisha, mpaka pale tunapokwenda kuondoka na kuondoka katika uwepo huu Baba, katika ulimwengu huu Baba, uovu ule umekwisha. Najua e Mwenyezi Mungu utaambatana pamoja nasi, kwa maana hakika hujawahi kuwaacha watoto wako Israeli, Israeli, wana wako waliokuwa wako, wana wako ambao Bwana walikuwa wanaenenda kinyume na mapenzi yako sometimes, lakini Mungu kila walipokugeukia na kukutizama wewe Mungu Baba, ukawa salama, ukasema sawa, wanao ukaanza kuwapigania, ukaanza kuwashindia na ukawatumia wao Bwana waamuzi wa kuwakomboa na kuwatoa katika mikono ya waovu. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mkuu na wewe ndiye muweza katika yote. Hakuna jambo lililokuwa ni gumu mbele zako Baba. Nakupa sifa, nakupa sifa, nakupa sifa Yesu Kristo, nakupa sifa Yesu Kristo, nakupa sifa, kwa maana unastahili hivyo sifa e Bwana. Sifa na utukufu zote zipate kurejea kwako Yesu Kristo. Bwana na Mwokozi wangu, ninamweka mtoto wako katika uwepo wako, nikimfunika kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Bwana, nikiamini ya kwamba muda huu na saa hii yupo katika miliki wako. Malaika na wanazunguka katika miliki hii e Bwana, malaika wanazunguka katika ardhi hii e Bwana, malaika wapo mahala hapa ninavyosema Baba, na mionzi ya moto inapata kuzunguka mahala hapa. Ikiwa kuna kitu chochote ambacho Bwana kimepandwa, kimewekwa, kiliwekwa e Baba, popote pale, niwe na mtu yeyote yule ambaye aliweza kufika na akaweza kukipandikiza hicho kitu ambacho kikawapa ruksa, kikawapa mlango muovu apate kuingia katika nyumba hii ninavyoongea hivi sasa, wapate kuingia katika hekalu hili ninavyosikia hivi sasa Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu, Baba, ninavunja mamlaka hayo Baba, ninaiachilia damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uweza Baba, ikapate kufunga milango yote ambayo imefunguliwa na muovu, ambayo imewekwa nafasi ya muovu kuweza kuingia ndani, ya kuweza kuzuru watoto wako. Ninaifunga kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, mahala pale ambapo Bwana palipaswa kuwa pamefunguliwa pawe wazi, ili mradi Baba mawazo yako, ili mradi Baba yale yaliokuwa katika mapenzi yako yaingie kwa mwanao, akapate kuelewa na akapate kusikia. Mungu, ninafungua hivi sasa ule mlango wa mawazo mema Baba, wa njia njema Baba, ninafungua mlango huo katika akili yake, ninafungua masikio yake, ninafungua macho yake, ninafungua moyo wake, ninafungua e Baba kila kitu kilichokuwa kimefungwa ambacho Baba kwa kufunguliwa kwake ni mtoto wako kwenda kusimama katika uwepo wako, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Kwa maana tumeambiwa, tumepatiwa jina moja, na kwa jina hilo lote tunaweza tukafanya mambo yote. Yesu Kristo, mtoto wako huyu asikilizaye hivi sasa, e Bwana, wewe ndiye unayeweza kumponya na ni wewe ndiye mkuu, lakini ukatuambia tukiwa na imani kama punje ya haradali tunaweza tukafanya matendo makubwa sana. E Mwenyezi Mungu, tunaweza tukahamisha milima, tunaweza Baba tukafanya miti ikakauka, tunaweza tukaponya watu kwa kutumia kuwa na imani. E Mwenyezi Mungu, nami ninaomba kwa imani nikiamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtoto wako huyu siku ya leo e Bwana Baba yupo katika hali ya upya e Baba, na yupo katika hali ya upya e Bwana, na yupo katika hali ya upya e Bwana. Ninaamini Yesu Kristo, kwa maana tayari kile kilichoweza kupandwa, kile kilichoweza kuwekwa pale palipofungwa, pale palipofunguliwa, Baba, kila kitu kimesimama katika uwepo wako sawa sana mapenzi yako. Yesu Kristo anasema asante. Yesu Kristo anasema asante. Sifa na utukufu zipate kurejea kwako wewe, kwa maana ni nani kama wewe Yesu Kristo? Wewe unaipokea madhaifu ya watu wote. Ni nani kama wewe Yesu Kristo, ambaye kupitia wewe Yesu Kristo watu wote duniani wanakwenda kuokolewa? Ni nani kama wewe Yesu Kristo? Kwa maana wewe ndiye Bwana wa mabwana na mfalme Wafalme, kwa mtu yeyote yule ambaye analilia mbele zako Baba, hujawahi kumwacha e Mungu, hujawahi kumwacha Bwana wetu. Na wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaamini nikijua kwamba Baba unatupenda, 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 ndio maana ukatoka katika enzi ya Mungu, wewe mwanzo wa mwanzo Yesu Kristo, kutokana na vitu vyote viliumbwa kutokana na wewe Yesu. Baba, ninaamini kwamba unatupenda na hakika kwa kutupenda kwako wewe e Yesu Kristo, Baba, watoto wako tunapata kwenda kuwekwa kuwa huru. Asante sana Yesu Kristo, sifa na utukufu zirejee kwako e Bwana Yesu Kristo. Ninaamini Baba yangu, ninaamini Bwana wangu, ninaamini wewe mwenye uweza katika yote. Mtoto wako huyu yupo katika mikono salama, yupo katika ulinzi salama. Kama kulikuwa na kitu chochote muda huu na saa hii, Baba, kimeshapata kuharibika na kuweza kuvunjika katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Ninaomba haya yote nikiamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Ninaomba nikiamini, amen. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.